Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya Kanisa la Saa 11, amani ya Bwana iwe nawe. Naamini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe, na karibu tena katika kipindi cha jioni ya leo tuweze kujifunza kweli za milele. Lengo letu kubwa ni kuleta masomo haya ili kwamba mtu wa Mungu uweze kuwa tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Uachane na dhambi, jitenge na dhambi, ujitenge na wenye dhambi. Mstari wa utengo lazima uwepo. Basi karibu kwa ajili ya ombi ili kwamba tuweze kuendelea na somo letu. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu umekuwa nasi. Asante kwa jioni ya leo. Tusamee dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya. Popote alipo anapofuatilia vipindi hivi, hebu kamsaidie, mfungue akili zake na macho yake ili kwamba aweze kupambanua mambo haya na kuyaelewa, kwa sababu hizi ndizo kweli ambazo umezifunua kwa ajili ya kutayarisha watu wako kwa jumla, tuweze kuwa tayari kwa ujio wako kwa mara ya pili. Endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako. Tuongoze tangu sasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Sasa mtu wa Mungu, mtazamaji, somo letu leo ni somo ambalo liko na kichwa kinasema Yesu kama Alfa na Omega. Yesu kama Alfa na Omega na kujishusha kwake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Yesu kama Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho, na kujishusha kwake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ndicho kichwa cha somo letu. Mambo haya yote yameunganishwa. Omega, Yesu ni Alfa na Omega. Kujishusha kwake, alijishusha wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
In his incarnation alikuwa amejishusha sana. Na mimi nakumbuka kile kitabu ambacho tumekuwa tukikiangalia, nukuu moja miongoni mwa nukuu nyingi, hasa ile Selected Messages Book 2 page 185 paragraph 1. Jumbe zilizochaguliwa, volume yake ama gombo lake ni la pili, ukurasa wa 185, aya yake ni ya kwanza. Yaani kwamba Kristo alikuwa amejishusha sana kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani mambo haya hata malaika wanaangalia wanashangaa ni namna gani komanda wao angeweza kushuka kiasi kwamba tena awe chini yao, awe mtumwa. Ndio maana utumishi wake ulichukuliwa ama ulidharauliwa, amedharauliwa. Aliyekuwa sawa Mungu amezaliwa katika umbo la muonekano wa malaika. Lucifer hakumwelewa, akadhani kwamba ni kiumbe mwenzake, akadhani kwamba ni malaika mwenzao. Ndio maana akafikia, yani kana kwamba alikuwa amejiinua hata zaidi ya aliyemuumba, kwa sababu hakuwa ameelewa mission yake, hakuwa amemwelewa alikuwa kwamba ni muumbaji, yeye ni mwanzo na mwisho. Na ndivyo ilivyo hata leo hii miongoni mwa watu wengi, sababu hawajaweza kumwelewa huyu Yesu, huyu Kristo ni nani, ni kipi alikifanya, kwa sababu wanaishia kusema ya kwamba huyu ana mwanzo. Mwanzo wako umeanzia kule ambapo katika wanaposoma ile Methali 8:21, 22 teremuka, kwamba unaona hapa alipotoka katika kifua cha baba yake, mwanzo wako umeanzia hapo. Hapana, ni makosa na ni kutafsiri vibaya. Yaani nalizaliwa, alianza kubadilika katika umbo kifua cha baba yake, manake kwamba ameacha ama ametoka katika yale mazingira mamoja pamoja na baba yake nalizaliwa. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa kizungu, in the beginning there was God. In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Huyu Kristo mwanzoni alikuwa mwanzo upi? Milele zote, hakuna kipindi ambacho hakuwepo pamoja na baba yake. Ndio maana mtumishi wa Mungu Dada White nabii anafunua zaidi anaposema ya kwamba in his, hebu nisome hapa nisije nikazungumza maneno yangu. Mbona anaitwa Alfa na Omega? Kwa nini? Ikiwa kuna mwanzo fulani. Hebu sikiliza hapa. Ni 1SM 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 page 247 paragraph 3. Yaani kwamba Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, volume yake ni ya kwanza, ukurasa wake ni wa 247. Aya yake ni ya tatu. 1SM page 247 paragraph 3. Ikiwa namwamini mjumbe huyu nabii wa Mungu, hebu sikiliza mtumishi wa Mungu anavyosema. Anasemaje? Anasema hivi: But while God's word speaks of the humanity of Christ when upon this earth, it also speaks decidedly regarding his pre-existence. Wakati neno la Mungu linazungumzia ubinadamu wa Kristo hapa duniani, wakati huo huo hivyo hivyo linazungumza kuhusu uwepo wake wa kabla.
The Word existed as a divine being. Neno alikuwepo kama nafsi ya kiungu, even as the eternal Son of God, yaani kama mwana wa Mungu wa milele. Haya, in union and oneness with his Father, umoja pamoja na baba yake. From everlasting he was the mediator of the covenant. Katika milele zote alikuwa mpatanishi wa agano. The one in whom all nations of the earth, both the Jews and Gentiles, if they accepted him, were to be blessed. Before men or angels were created, the Word was with God and was God. Kabla ya malaika au mwanadamu kuumbwa, neno alikuwa na Mungu na alikuwa Mungu. Haya, sasa si hii ilikuwa aya ya pili. Ya tatu, the world was made by him. Ulimwengu uliumbwa na yeye, and without him was not anything made that was made. Bila yeye hakuna kitu ambacho kingeweza kufanyika. Hiyo ni Yohana 1:3. If Christ made all things, ikiwa Kristo alitengeneza, aliviumba vyote. Haya, he existed before all things, basi alikuwepo kabla ya vyote vile. The words spoken in regard to these are so decisive that no one need be left in doubt. Maneno yanayozungumza kuhusiana na hilo linapasa kila mtu asije akaachwa kama amechanganyikiwa ama kuelewa. Anasema Christ was God essentially, yaani Kristo alikuwa Mungu kimsingi. Hebu sikiliza, underline hilo hiyo statement hapo. Kuna neno hapo, Christ was God essentially, alikuwa Mungu kimsingi, and in the highest sense, na katika hali ya juu kabisa, ama katika upeo wa juu, highest sense, hali ya juu kabisa, hakuna tena zaidi ya hapo. Haya, he was, yani kwa kwamba Christ was, na kuna maana ni kwa nini anasema Christ was, alikuwa. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba aliona kwamba sio kitu cha kushikamana nacho, bali akaona ni vema yeye afe tuishi. Amekufaje? Katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Basi na hiyo sasa inahusiana na mambo ya incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, na kuna siri kubwa katika kuzaliwa katika sura nyingine. Haya, he was with God from all eternity. God over all, blessed forevermore. Alikuwa na Mungu milele zote, milele zote. God over all, Mungu juu ya vyote, blessed forevermore. Ukisoma hata hiyo nini ya aya 4, nayo inakutokezea zaidi ya kwamba the Lord Jesus Christ, Bwana Yesu Kristo, the divine Son of God, mwana wa kimungu wa Baba, existed from eternity, alikuwepo tangu milele, a distinct person, nafsi iliyojitenga, yet one with the Father, umoja na baba yake. Kisha hapo chini ndo anaendelea kusema ya kwamba there was no robbery of him, hakuona kama ni kitu cha kushikamana nacho. Ndo maana anakuja sasa na kuleta Mithali 8:22 hadi 27. Na alizaliwa, maanake kwamba alikuwepo pamoja na baba yake milele zote. Sasa anapokuja na alizaliwa, hiyo ni mambo ya incarnation ama kuzaliwa katika sura nyingine. Mwanzo wake hujaanzia hapo. Mtu wa Mungu unayetaka kwenda mbinguni, mwanzo wake haujaanzia hapo. Amekuwepo milele zote na baba yake, pamoja na baba yake.
Tuendelee kuyafafanua moja baada na nyingine, tusije tukachanganya, usije ukajigonga gonga, bali yote yaendane sawasawa, maandiko matakatifu na roho ya unabii, bila kujikanganya, bila kujikanganya. Hayo inahusu somo la incarnation ama kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa mfano ukisoma 1SM 246 paragraph 3, Selected Messages Book 1 paragraph 3, the doctrine of the incarnation of Christ in human flesh is a mystery. Fundisho hili la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, yaani kufanyika mwili, ni siri, even the mystery which had been hid from ages and from generation. Ni jambo ambalo limefungwa, funikwa ama limekuwa siri kwa vizazi vingi, miaka mingi. Wakolosai 1:26. It is the great and profound mystery of godliness. Ni siri kubwa ya utauwa. The word was made flesh and dwelt among us. Lazima tukiri kwamba huyu alikuwa ni Mungu ambaye amekuja katika mwili. Maoni mengine kando na hiyo ni mpinga Kristo. Kristo alikuwa ni Mungu kamili ambaye alikuja katika mwili. He was God essentially and in the highest sense, kimsingi na katika upeo wa juu kabisa. Basi tunaendelea katika somo letu, Yesu kama Alfa na Omega na kujishusha kwake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Alijishusha hakika. Sasa kwamba kujishusha kwa Kristo kwa hiari, hakulazimishwa, kwa hiari, akitua mipaka yote ya asili ya ubinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Bwana Yesu Kristo kwa hivyo alijishusha mwenyewe kwa Baba muda wa huduma yake duniani. Alijishusha muda wake duniani. Maandiko matakatifu yanasemaje? Zaburi 40, Psalms chapter 40 verse 8. Psalms chapter 40 verse 8. Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Hapa ndipo wengi wanachanganyikiwa, wanafika mahali wanasema, unaona hapa ako na Mungu wake. Ni sawa kabisa. Ehe. Kuyafanya mapenzi yako ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa amejishusha. Mazingira, time and place, ehe, should also apply. Ni kipindi gani anazungumza haya? Ni wakati amefanyika ama amezaliwa katika sura nyingine. Ina maana kwamba alijishusha kiasi kwamba akawa chini ya mapenzi ya baba yake. Kuyafanya mapenzi yako, yaani alikuja kwamba afanye mapenzi ya baba yake. Alikuwa amejishusha sana. Ndiyo maana inarejelewa hapa ya kwamba kuyafanya mapenzi yako ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Yeye ndiye mtunga sheria. Ili kutii sheria hii anafanyika mwanadamu, awe chini ya sheria. Yeye ndiye alikuwa mtunga sheria. Sasa yeye anakuja kwamba kutii, kuwa kielelezo, anafanya mapenzi ya baba yake. Mapenzi ya baba yake ni kufanya nini? Ni kumtii, kutunza sheria zake ambazo amezitunga. Kristo mwenyewe anajishusha. Sasa tena anafanya nini? Kwamba anatii Sabato, anaitunza. Yeye ni Bwana, kumbuka yeye ni Bwana wa Sabato, lakini pia anafanyaje? Anaitunza Sabato. Hiyo ni mojawapo.
Nyingine, Mathayo 26:39, Matthew chapter 26 verse 39. Mathayo 26, aya yake ni ya 39, 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yaani alikuwa ameshazaliwa katika sura nyingine. Ndiyo maana kwamba alishafanyika mwanadamu. Narejelea kwamba naenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Alikuwa ameshajishusha. Na ni kwa nini baba anamrejelea pia kama Mungu? Anarejelea mwanawe kama Mungu kwa sababu he was God in the flesh. Yaani alikuwa ni Mungu katika mwili. Alikuwa anamrejelea kwamba he was equal with him. Alikuwa pamoja na yeye lakini akajishusha. Ni muhimu kabisa. Basi Review and Herald September 4, September 4 mwaka 1900, kuna Desire of Ages page 22, 23, yaani Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 22 na 23. Pia vile vile kuna Signs of the Time. Signs of the Time Januari 20 mwaka 1890, 1890. Signs of the Time January 20, 1890. Pia tutaangalia Testimonies for the Church Volume 5, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, ukurasa wa 702. Akiweka kando vazi lake la utawala na taji yake ya kifalme. Hivi vyote aliviweka kando, vazi lake la utawala na taji yake ya kifalme, vyote aliviweka kando. Kwa hiari alitua asili ya mwanadamu, alichukua binadamu kwa hiari bila kulazimishwa. Lilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. Alijinyenyekeza mwenyewe na kutua mauti juu yake, na kutua mauti juu yake. Mungu afe, lakini kwa sababu alichukua mwili, alikuja kwa mwili, ndio maana aliweza kuuliwa kule msalabani. Asingelifanya hivyo, wanadamu hawangeweza, wangemuuaje? Haingewezekana. Alikuwa amejishusha kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa wengi ikiwemo ni pamoja na Uadventista wa kisasa umejazwa na walimu wanaochanganya. Wanaochanganya nini? Kujishusha kwa hiari kwa Kristo kutoka katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine na wakati alikuwa hapa duniani, pamoja na uwepo wake wa milele na usawa na Mungu Baba. Naomba nirudie hilo. Wengi wakiwemo ni pamoja na Waadventista wa kisasa wamechanganya uwepo wa Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani akiwa hapo ulimwenguni, akizaliwa hapa mwanadamu, pamoja na kuwepo kwake na ule usawa pamoja na Baba Mungu, Baba Mungu. Hebu sikiliza hapo. Yaani lazima uangalie mazingira. Kwa mfano maandiko yanaporejelea, yanapozungumza jambo fulani kuhusu huyu Kristo, yanamzungumzia, yanamrejelea kipindi gani? Ni kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ama ni baada ya kuzaliwa katika sura nyingine? Sasa kwa mfano Kristo anakuja kuyatenda mapenzi ya Baba yake baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, na alizaliwa. Wewe inamaanisha alikuwa na alizaliwa ili kwamba kusudi atekeleze mapenzi ya Baba yake, afunue Baba huku ulimwenguni.
Katika jaribio la kushindwa kuwa mbali wenyewe kutoka kwa maovu ya fundisho la Utatu Mtakatifu, kwa upofu huingia katika chaguo jingine lililo tu kama la Katoliki na kukana kafara kuu ya milele iliyofanywa na muhusia wa agano la milele lililotokea wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kwa mfano, kwa kupokea fundisho la Utatu Mtakatifu wamemshusha Kristo. Hawajaweza kudhamini kitu ambacho Kristo alikifanya. Kafara ya mbinguni imedharauliwa. Ni kuwa na mtazamo kwamba alikuja akafanya kazi hapa kwa miaka 33, baadaye akaangikwa msalabani, akafufuka, akaenda mbinguni na akarudia ile hali yake aliyokuwa nayo, ambayo ni jambo haliwezekani, haiwezi kabisa. Ni kwa nini anadumu na alama za misumari? Hiyo ni tangazo ama ni rubber stamp ya kwamba hawezi akarudia ile hali yake ya kwanza. Ni mauti ya milele kabisa. Mauti ya nani? Ya Muhusia. Muhusia ni nani? Ni aliyelifanya agano ama ni anayelifanya agano? Aliyelifanya agano ni nani? Ni Baba na Kristo. Kristo alitoa uzima wake kama urithi kwetu. Sababu ya kujishusha ni ipi? Ama ni kwa nini Kristo alijishusha? Walimu wasio waaminifu wa neno wengi, kama vile tunavyowaona leo hii, kutokana na vile ambavyo wanafundisha, wasioamini kafara ya mbinguni au mbingu inawahesabu kama wasio waaminifu. Walimu wasio waaminifu wa neno wanachukua kauli za upande mmoja za Kristo kuhusiana na jukumu lake la kidunia la utumishi badala ya kuchukua ushahidi wote na kufafanua hili kisiwepo cha kukanganya. Hivyo watachukua kauli kama kwa mfano Yohana 14:28 inasemaje? Kuna mahali ambapo wanatengeneza vichaka na kujificha. Hebu angalia Yohana Injili 14:28. John chapter 14 verse 28. Yohana Injili 14:28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mungalinipenda mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Hebu sikiliza, umewahi sikia fungu hili likitumiwa likionyesha? Unaona hapa, haiwezekani Baba kuwa sawa na mwanawe. Sasa hapa ndipo tena wanakuja wanakosea kwamba wanachukua mfano kwa mfano, unaangalia hapa ya kwamba baba, yani kwa mfano mzazi hapa ulimwenguni, mzazi hawezi akatoshana na mtoto wake. Wanatumia mfano huo kumlinganisha Kristo na Baba na Mungu mbinguni. Mbona haya yanatumika wapi? Kristo akiwa hapo ulimwenguni, akiwa alishazaliwa katika sura nyingine, time and place. Alikuwa anazungumza haya wakati gani? Alikuwa ameshazaliwa hapo ulimwenguni, alikuwa chini ya mapenzi ya baba yake. Tena hawangekuwa, yani alikuwa sawa ndiyo kipindi kile si sawa, lakini aliona kwamba sio kitu cha kushikamana nacho, akazaliwa katika sura nyingine. Mithali 8:21, nalizaliwa akatoka katika yale mazingira akafanyika mwanadamu. Sasa ako chini ya mapenzi ya baba yake, tena hawezi akawa sawa na yeye. Sasa ako chini yake, na kwamba ndio maana angeweza kurejelea kwamba baba ni mkubwa, ni mkuu kuniliko, ambaye angeweza kulipa deni ni aliye sawa. Kukuwa sawa inamaanishaje? Equal, God in the highest sense. Na alizaliwa. Kristo amezaliwa mara mbili katika hema takatifu, amezaliwa katika sura nyingine, yaani katika lile umbo lake, na hakika lilibadilika, sio utani, hakika umbo lake lilibadilika. Mwili wa kiroho umebadilishwa, amechukua umbo, limeonekana kana kwamba ni la malaika.
His form was altered literally. Na baada ya kukataa nini ile ofa, sasa tena umbo lake linaendelea kubadilika hatua kwa hatua. It was a painful process ili kwamba tufikie wokovu leo hii ambao unaendelea kupingwa kwa mafundisho mapotofu. Anafanyika mwanadamu literal. Christ is the literal Son of God. In what manner? Our thoughts, vile tunavyofikiria sio vile ambayo Mungu anafikiria. Ni kwa kuelewa na kufundishwa na Roho wake tujue mapenzi ya Mungu ni yepi katika maneno haya. Kwa mfano, kupitia kwa neno lake nalizaliwa, tunaelewa nini kuhusu nalizaliwa? Ni katika sura nyingine, kabla ya kuwekwa misingi, kabla ya matendo yake ya kale, linarejelea kuzaliwa katika sura nyingine. Na ukichukua hayo yote hayawezi yakakanganya nukuu zingine na neno ama maneno mengine katika maandiko matakatifu. Lakini tukinyofoa moja hapa tukisema ya kwamba unaona hapa na tunaishia hapo, tutakuwa tumepotosha maandiko. Lazima tuchukue tuendane na ile kanuni ya Isaya 28:13, kidogo huku kidogo na huku kidogo, tupate jumla ya mambo yote. Inamaanisha nini? Neno la Mungu ni kama mnyororo ambao huwezi uka, yaani kwamba inaendana na inakubali kabisa. The weight of evidence inasemaje? Kwa sababu tukiishia hapo tutakuwa tumepotosha nukuu zingine. Kwa mfano kama vile dada wetu anasema ya kwamba there was no time, hakukuwa na kipindi ambacho Christ was not, hana mwanzo. Also she says that his life was unborrowed. Number one was unborrowed. Number two anasema unborrowed, underderived. Alafu anasema self-existent. Je, hiyo inamaanishaje? Self-existent. Alafu sasa unapokuja tena Yohana 5:26 nasema ya kwamba kama vile alivyo Baba alivyo na uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa nao. Je, hiyo inarejelea nini? Leo hii Kristo anaishi akitegemea uzima wa Baba yake. Ule uzima wake aliokuwa nao wa milele ulienda wapi? Ndipo siri kwamba aliuweka chini kwa sababu ama kwa faida yetu. Basi alipofanya hivyo, sasa inabidi anategemea uzima wa baba yake. Uzima uliokuwa ama ulio ndani ya baba yake ndiyo nao amempa na mwana kuwa nao ndani yake, baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine. Ule wake uzima wake ametupa sisi. Yaani kwamba maneno haya tukiyaangalia moja baada ya nyingine yataendana sawasawa bila kujikanganya, bila kujikanganya. Ukisoma Wafilipi, hebu tuangalie Wafilipi 2:6, pia tuangalie Wakolosai 2:9, kwa sababu wengi wanapochukua fungu kama ile Yohana 14:28 wanasahau kuangalia Wakolosai 2:9 na Wafilipi 2:6. Philippians chapter 2. Tuanze na Philippians. Philippians chapter 2 verse 6. 2:6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Ni nini maana ya namna ya Mungu, mtu wa Mungu? Mtazamaji, namna ya Mungu, the form of God. The only form of God. Hebu sikiliza Yohana Injili 4:24. Mungu ni roho. Roho ya nini? Na wao wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Basi alikuwa na namna ya Mungu, in other words alikuwa ni roho.
Alafu anamalizia hiyo 6 kusema kwamba naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. He was equal with God. Alikuwa sawa, yani sawa ni kwamba ni kusawazisha kila kitu. He was equal, chapa ya nafsi yake. Yaani kama tungetumia lugha ya kuelewa rahisi kwamba they were a pair, a pair. Alafu they were a pair ama mapacha. Mapacha inamaanishaje? Sasa ni kipi kinafanyiza Mungu mmoja? Ni ule ushirikiano wa roho mmoja wa milele. Kwa sababu gani? Asili nature ya Mungu ni nini? Ni roho. Sasa kwamba yule one eternal spirit, that is what we know about the nature of God. Mungu ni roho. Alafu tunazungumzia nini? Roho moja ya nini? Ya milele. Kwa mfano, the spirit of God hovered upon the waters. Roho moja ya milele, kwamba si haikuwa nafsi nyingine kando na Baba na Mwana, bali ni Baba na Mwana walikuwa juu ya maji, vilindi vya maji. They hovered upon the waters. Baba na Mwana. Kristo alitoka katika ile hali akaweka kando uzima wake, damu yake kwa ajili ya kutupokeza sisi. He was equal with God in all aspects since all eternity as a distinct person. Hiyo ni Wafilipi 2:6. Kwa hivyo tumethibitisha hapo ya kwamba tunaposoma Yohana 14:28 tukumbuke na hizi zingine zote, tuziweke zote pamoja. Wakolosai 2:9 inasemaje? Colossians chapter 2 verse 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu wote wa Mungu unamaanishaje? Utimilifu, kuna kasoro hata kidogo? Hapana. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa jinsi ya kimwili. In other words, he was God in the flesh. Ni Mungu ambaye amekuja katika mwili. Na ndiyo maana ingesemekana ama ingejulikana kwamba alikuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Muunganiko ambao haukuwepo tangu milele zote. Ila nafsi hizi zote mbili zinajitegemea. Nafsi ya kimungu imejitegemea, nafsi ya kibinadamu imejitegemea. Na hiyo ingewezekana wakati wa incarnation ama kuzaliwa katika sura nyingine. Haya. Ukisoma hiyo Wakolosai tumesoma 2:9, Wafilipi 2:6, ya baadaye ikirejea utumishi wake kama mtu ama binadamu, na baadaye zaidi kama nafasi yake halisi katika uungu. Baadhi ya hawa waongo juu ya uungu hata husema kwamba nafsi pekee ya kwa uungu ni Mungu Baba. Yaani wanaishia kwamba kuna nafsi moja tu, Mungu Baba, wakati neno la Mungu kwa wazi husema kwamba katika Yesu unakaa utimilifu wote wa uungu kimwili. Huo sio uaminifu katika kushughulikia neno. Yesu aliuawa kwa kusema alikuwa Mungu. Wayahudi walifahamu hivyo. Maneno mfalme wa Wayahudi yalitundikwa juu ya kichwa chake msalabani, yaliyomaanisha kuwa alijihesabu mwenyewe kama Masihi wa Mungu. Hiyo ni Yohana tumeshasoma 14:28. Walimu wa Kikatoliki walitoa uongo wa mpinga Kristo wa kishetani kwamba Yesu yuko chini kwa Baba. Yesu yuko chini kwa nani? Kwa Baba. Wakati ambapo ni wa huyo huyo Roho mmoja wa milele, kiini cha hali ya uongo Wa Kikatoliki ulivyo. Kwa mfano, unaposema kwamba milele zote Yesu amekuwa chini ya Baba, kwamba ni mdogo kuliko baba yake, kwamba hawapo sawa, ni sawasawa unaunga mkono kauli za Wakatoliki ya kwamba Yesu yuko chini kwa Baba. Alikuwa sawa na baba yake, lakini akajishusha, akaona kwamba haifai kitu, akafanyika mwanadamu. Ndio maana anatenda ama angeweza kutenda mapenzi ya nani? Ya baba yake. Mungu ni roho mmoja, roho wa milele. Kumbuka kwamba Mungu ni roho. Kuna roho mmoja tu wa milele, roho wa Mungu. Nafsi yoyote kwa uungu anayemiliki huyo roho mmoja wa milele ni Mungu. Kinachomfanyiza kwamba Baba ama mbona kwamba Mungu ni moja aliye Baba. Kwa nini? Kwa sababu ya umilikishi wa nini? Roho mmoja wa milele. Kwa sababu nature ama asili ya Mungu ni roho. Asili ya Mungu ni roho. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ibrania 9:14. Yaani Kristo kwa kuachilia ule uzima wake wa kiroho wa awali, asili yake ya ndani, damu yake, roho wake wa milele, one eternal spirit, ndo angeweza kuzaliwa katika sura nyingine. Ameweka hizo sifa kando za kuwa kila mahali, kujua yote na kufanya nini. Ndio maana ulimwenguni alipokuwa mwanadamu angesema ya kwamba hata yeye hakuwa anajua siku ya kurudi kwake. Ndio maana angeweza kuwa kila mahali kwa sababu alikuwa amezingwa na ubinadamu. Ndio maana angekuwa na uwezo wa kufanya vyote ama kufanya kitu, kwa sababu alisema kazi zote nizitendazo ni Baba aliye ndani yangu anazitenda. Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Testimonies for the Church, Volume 9, page 9, page 289. Ushuhuda kwa Kanisa, wombo la 9, ukurasa wa 289. Wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo. Umeona hapo? Roho wa nani? Wa Kristo ndiye nafsi ya tatu, mfariji ambaye Kristo aliahidi kwamba atamtuma kwetu. Basi Bwana ndiye yule Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Wakorintho wa pili 3:17. Ni namna gani watu wapumbavu wanaweza kusema kwamba msaidizi, mfariji, Roho Mtakatifu ni Kristo, na katika pumzi ile ile kusema Kristo sio Mungu? Huko ni kujikanganya kwa kila aina ya kujikanganya. Ni namna gani mnaweza mkakiri ya kwamba Kristo ndiye msaidizi ama mfariji? Roho Mtakatifu ni Kristo, na wakati huo huo kusema ya kwamba Kristo siyo Mungu. Anayekiri kwamba Kristo alikuwa yani kwamba ni Mungu amekuja katika mwili, ndiye anasema ama ndiye ndiye mkweli. Lakini anayesema vinginevyo ni mpinga Kristo. Ni mpinga Kristo. Shida ambazo walimu wa uongo juu ya uungu hawashughulikii kamwe ni mambo kama vile yafuatavyo. Mmoja tu aliye sawa kabisa na Mungu angekuwa muhusia wa agano la milele. Hebu tafakari jambo hilo kwa sekunde kama moja hivi. Mmoja tu aliye sawa kabisa na Mungu angekuwa muhusia wa agano la milele, kwa sababu agano la milele lilifanywa kutokana na ufa katika sheria ya Mungu. Na Dada White, mjumbe wa Mungu, husema kuwa wote wawili, Baba na Mwana, walitoa sheria kutoka mlima Sinai. He was equal. Aliyekuwa sawa ndiye tu angeweza kuwa ama angeweza kufa kulipia nini?
Deni ambayo ilikuwa inahitajika kwa mwanadamu. Kristo ndiye aliyekuwa muhusia. Haya, muhusia wa agano alitakiwa kufa. Hiyo ni shida ya kwanza. Sikiliza, shida ya kwanza ni ipi? Muhusia wa agano alitakiwa kufa. Hiyo inatokana na kwamba kile kitabu cha Waebrania 9:16-17, aliyekuwa muhusia wa agano ni nani? Ni Baba na Kristo. Sasa Kristo aliandika mirathi ya kwamba afe tuishi. Alituachia nini? Ametuachia urithi, Roho wake Mtakatifu ndiyo mali ambayo ametuachia. Yeye amechukua mauti yetu, amekufa na anatakiwa kufa milele kwa mujibu wa Ibrania 9:16-17. Sasa Kristo kama muhusia aishi, hayuko hai. Mauti ya msalaba, kumbuka kwamba ubinadamu msalabani ulikufa, uungu haukufa kwa sababu haingewezekana. Amefufuka baada ya siku ngapi? Tatu. Sasa kama muhusia alitakiwa kufa milele kabisa, yaani hiyo ingewezekanaje? Ile hali ya kuwa uungu tu ama uungu safi anaishi leo hii akiwa na alama za misumari. Sasa jambo la kwanza ambalo walimu hao wa uongo hawalishughulikii, wanaofundisha masuala ya uungu, wanaopinga Utatu Mtakatifu na wanaofundisha pia mambo ya Utatu Mtakatifu hawajaweza kupambanua mambo haya. Haya ni pamoja na wale wanaosema kwamba nafsi ni moja, mara nafsi ni mbili, mara nafsi ni tatu za milele. Hawapambanui mambo haya yafuatayo. Muhusia wa agano alitakiwa kufa. Utatu Mtakatifu hakuna mauti ya muhusia. Hiyo ni jambo la kwanza. Uwili, hakuna vile ambavyo muhusia anaonekana ama anaonyeshwa katika mafundisho hayo. Vile vile na umoja. Haya, muhusia, jambo lingine, muhusia mwana wa Mungu alikuwa wa kimungu kabisa wakati alipofanya agano. Hilo liko wazi. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya uumbaji wowote kufanyika, hata malaika kuumbwa, agano lilikuwa limeshawekwa. Na agano hili baina ya Baba na Mwana, Christ was in the form of God. Alikuwa ni chapa ya nafsi ya Baba yake. Walifanya agano kwa hali hiyo, na aliyelifanya wakati huo, mauti yake lazima yangekuwepo. Uungu hauwezi kufa. Hebu tafakari jambo hili. Msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa, lakini ndo kulipa deni. Aliyekuwa muhusia alitakiwa kufa kwa sababu uungu haufi. Ni namna gani basi Kristo amekufa mara ya pili ama mauti ya mdhambi? Ni namna gani amekufa mauti ya milele? Kwa sababu baada ya kufufuka baada ya siku tatu, hiyo siyo mauti ya milele. Kashughulikie swali hilo. Jambo lingine, Ellen White anasema kuwa uungu haukufa. Ni ukweli, msalabani ni ubinadamu tu wa Kristo uliokufa msalabani. Hebu tafakari hiyo. Ni namna gani basi uungu ulikufa? Kwa sababu uungu ulitakiwa kufa, umekufaje? Hiyo ni sawasawa na inakuleta ama inakurudisha, lazima kwanza uweze kuelewa kuzaliwa katika sura nyingine. Je, ubinadamu unaweza ukafanya upatanisho wa dhambi? Kufa katika sheria ya Mungu? Haiwezekani. Ubinadamu huwezi ukakupatanisha. Mauti ya ubinadamu wa Kristo kwa siku tatu, usiku na mchana kaburini, yanaweza kufanya upatanisho kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele? Hasha! Yaani hata maisha ya malaika, malaika huyu hangeweza kumfilia mwanadamu hata mmoja, bali aliyewaumba, aliyefanya uumbaji, aliyeweka sheria mwenyewe ndiye angeweza kukufa. Yaani kwamba kwa lugha nyingine, Mungu tu ndiye angeweza kukufa kwa hali fulani. Na ndiyo maana Kristo alipoinamisha kichwa chake kule msalabani na kukata roho, ukisoma Manuscript Releases Volume 12 page 49 paragraph 1, Manuscript Releases page Volume 12 page 409 paragraph 1. Baba aliinamisha kichwa chake na kutosheka ama kuridhika, justify, yani kwamba he was satisfied, kwamba sasa deni imelipwa. Deni imefanya nini? Imelipwa. Je, adhabu yetu kwa dhambi ambazo hazijatubiwa ni mauti kwa siku tatu? Hapana. Ni mauti ya aina gani? Ya milele. Kwa hiyo ni namna gani matatizo yote ya hapo juu ambayo tumeangazia yalitatuliwa na huduma ya hema takatifu na roho ya unabii? Kauli moja nyeti hasa ya Ellen White kusuluhisha nani kinzani nzima. Hapa kuna kauli hiyo. Kauli hiyo inatokana nini? Tumeshasoma Manuscript Releases volume 12 page 409 paragraph 1. Yaani kuna kafara mbili zilihitajika, moja kama tiba ya dhambi na moja kwa ajili ya ukombozi kutoka katika dhambi zilizopita. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kafara, na ilikuwa ni kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Kiwango kilikuwa kimepangwa kwamba aliyekuwa sawa na Mungu afanyike mwanadamu. Hii ilikuwa ni kafara ya kwanza. Kafara nyingine, na hiyo kafara ya kwanza ndio inatoa tiba, Roho Mtakatifu uzima wake kwa ajili ya kutuuisha, regeneration, for our regeneration. Na nyingine ni ile ya msalabani, anatembea hapo ulimwenguni miaka yote hiyo 33 na hatimaye anaangikwa kule msalabani. Alitukomboa, yani kwamba ameokoa jahazi, yeye kama mwanadamu tu ambaye ndiye ameokoa jahazi. Swala la incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, ndani yake na yenyewe ilikuwa kafara ya juu sana njema ambayo mbingu zingeweza kutoa, kwa sababu ilitoa tiba ya dhambi ambapo msalaba ulisamehe dhambi, yani kwamba ambapo msalaba ulisamehe dhambi. Katika huduma ya hema takatifu, wakati Myahudi alipotoa mnyama wake bora kwa ajili ya dhabihu, hiyo haikuponya dhambi yake ili yeye asije akatenda dhambi tena. Kinyume chake, wakati Kristo alipowekewa dhambi zote juu yake juu ya msalaba, kumbuka kwamba dhambi zote za ulimwengu wote ziliwekwa juu ya Kristo kule msalabani. Hiyo haikuzitibu, haikufanya nini? Haikuzitibu. Ilitukomboa kutokana na dhambi zilizotubiwa, lakini haikuponya dhambi. Dhambi zilizotubiwa bado zinaingia katika patakatifu pa mbinguni, pa mbinguni. Yaani kwamba kile kitendo kwamba Kristo ameangikwa msalabani kule, dhambi zote zilikuwa juu yake, za wote walioishi na wote walio bado ambao wangekuja, zote zilikuwa juu yake. Ndio maana kwamba alitukomboa. Ila sasa anatuokoaje kutokana na dhambi ambazo tulifanya nini? Yaani kwamba tiba ni ipi? Tunaokolewaje? Dhambi zinaondolewaje kwetu? Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ama uzima, damu yake aliyoimwaga ndiyo inatusafisha. Roho wake ndiyo inaramba dhambi zetu ambazo, yaani kwamba kwa imani zinapelekwa wapi? Katika patakatifu. Maisha yetu yanatakaswa. Tiba ya dhambi kama ilivyotolewa katika kuzaliwa katika sura nyingine pekee bila msalaba, ilikuwa ni zawadi ya kuridhisha ya nafsi ya uzima wa Kristo, asili yake ya kimungu ya zamani ya Roho Mtakatifu kama wakala anayeuisha ili kumrejesha katika mfano wa Mungu. Kumbuka kwamba baada ya wazazi wetu wa kwanza kuasi, walipoteza sura ya Mungu. Ule utukufu ulio wafunika wazazi wetu wa kwanza uliondoka. Ndio maana waligundua kumbe wako uchi.
Basi inamaanishaje? Tutarudishiwaje katika ile sura ya Mungu? Ni kupitia ama ni kwa njia ya Roho wa Kristo, uzima wake. Ndiyo tiba ambayo Kristo ameitoa. Ndiyo maana unapoangalia kile kitabu cha Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Alafu kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, Mungu angemtoa Roho wake kwa binadamu kwa kipimo fulani. Lakini Dada White hasemi kiwango ambacho kingeweza kutolewa baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo Roho wake anatuwezesha ili kushinda dhambi zote. Ili kushinda dhambi zote. Kwa nini kipimo kile kile cha Roho Mtakatifu hakikupatikana kwa mwanadamu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine? Jibu linapatikana ndani ya agano la Musia, na lazima kupatanishwa na ukweli kwamba Musia alikuwa wa kimungu tu wakati alipofanya hilo agano. Zawadi ya Musia, nafsi ya uzima wake, yaani nafsi ya tatu katika uungu, Roho Mtakatifu, asili ya Mungu ya Musia wa mwanadamu, isingeweza kuthibitishwa mpaka mauti ya Musia. Yaani kwamba kwani hicho ni kitu pekee ambacho kingeweza kupatanisha ufa wowote katika sheria ya Mungu. Upatanisho kwa ufa lazima uwe sawa na adhabu ya ufa huo, na mtu anayefanya upatanisho ilibidi awe sawa na mtoaji wa sheria. Yaani nani huyo? Mungu. Kwa nini Musia ilibidi awe sawa na Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Musia wa sheria ya Mungu alikuwa Mungu na hali kadhalika mwana. Kumbuka kwamba Ellen White alisema wote wawili walitoa sheria pale Sinai. Na hizi zote ni sababu muhimu kwa nini Mungu hakuweza kutoa Roho wake kwa binadamu kwa kipimo kamili kabla ya tendo la kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na yenyewe. Desire of Ages, page 25, paragraph 2. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. John chapter 6 verse 53 and 54. Titus chapter 3 verse 5 and 6. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Ni uzima gani uliokuwa wake? Yaani wakati uliopita ulikuwa ni uzima ule ule wake aliyouvua kutoka kwake mwenyewe wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Uzima wake wa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kama Roho Mtakatifu mwenyewe. Uzima huo ulivulishwa kutoka kwa wasifu ama personality of humanity ama ubinadamu wake na kuwa unaojitegemea baada ya hapo. Yaani kwamba baada ya hapo uzima wake, Roho wake Mtakatifu anajitegemea kama nafsi huru. Yesu alikufa. Yaani Yesu alifanyaje? Alikufa katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Kwa hiyo hali ya kuwa milele ya kimungu tu, kamwe hatakuwa tena wa kimungu tu. Daima atakuwa amechanganywa na ubinadamu milele. Biblia inasemaje? Mwanadamu milele. Na Dada White naye anasema kitu kile kile, Baba ama kwamba bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Ibrania 7:24. Vile vile Dada White anathibitisha hivyo katika Manuscript Releases namba 1084, anasemaje? Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali.
Kwa hivyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mambo haya yote yanaendana pamoja kwamba ukuhani wake hauondoki, yaani kwamba ni mwanadamu forever, our brother ambaye ako na alama za misumari milele zote, amezingwa milele zote na ubinadamu. Ako na nafsi mbili ambazo zinajitegemea, ubinadamu na uungu. Hiyo ndiyo namna ya mauti ya milele. Hibrania 9:16-17, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Aliyelifanya, he was in the form of God, na haishi leo hii. Ikiwa anaishi katika ile hali yake ya kwanza, inamaanisha hilo agano halina nguvu, lakini liko na nguvu kwa sababu mauti yake bado yapo. Yapo kwa njia gani? Katika ile hali ya kwanza alikoma kuwa hivyo, anaishi akiwa ni mchanganyiko, muunganiko wa nafsi mbili za nini? Uungu na ubinadamu. Lakini kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa ni katika hali ya uungu safi. Hizo ndizo siri za kuzaliwa katika sura nyingine. Kosa kubwa la mpinga Kristo, hii ni sehemu ya mwisho ambayo nataka tuiangalie hapa. Kosa kuu la mpinga Kristo, kosa kubwa la mpinga Kristo la fundisho la Utatu Mtakatifu na wale wanaopinga, wanaofundisha nafsi mbili na nafsi moja, ni kwamba linakanusha upatanisho wa hema takatifu. Linakanusha nini? Upatanisho wa hema takatifu wa mwana wa Mungu katika hema takatifu ya mbinguni, katika mwili wake, ambapo kwa hiari yake alivua mwenyewe Roho wake Mtakatifu, asili tu ya kimungu, ili kuungana pamoja na mwanadamu, pamoja na binadamu milele. Viongozi waliopotoshwa wa baadhi ya michakato ya kujitegemea ya Waadventista, yaani kuna walimu na viongozi wa independent ministries wa kujitegemea, hawategemei General Conference. Hawa wanafundishaje? Wengi wanafundisha mambo yafuatayo. Viongozi hao wanafundishaje? Ya kwamba Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba, yaani kama vile kwamba amemzaa moja kwa moja, kwamba amemzaa moja kwa moja, amemnyofoa kutoka kwa nini, kwamba hivyo ndivyo amemnyofoa. Lakini hivyo ndivyo yanamaanisha kweli? Kifua cha baba yake. Katika somo ambalo lilipita tulijifunza kwamba hata dada White ana confirm ama anadhibitisha kwamba ni kwamba alilipia kutoka katika yale mazingira. Afadhali angeacha kuwa sawa na Baba ashuke. Ilikuwa ni kafara. Ni kwa sababu watu hawajaweza kudhamini kafara hii, ndiyo maana hawaoni kama hiyo ni kafara ambayo inafaa. Lakini ilikuwa ni kafara na ni tendo la kujishusha, na ndio tunaambiwa ya kwamba Selected Messages Book 2 page 185, lazima tujikane nafsi. Ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Aliweka vyote chini, fimbo ya utawala, vazi lake la kifalme, zote aliviachilia mbinguni, akashuka. Uungu wake aliuacha mbinguni, akashuka duniani. Yesu alikuwa na mwanzo kufuatia ule wa Baba. Yesu hana mwanzo. Angekuwa na mwanzo, inamaanisha yeye ni kiumbe. Angekuwa na mwanzo, inamaanisha hangeweza kulipa deni la dhambi. Jambo lingine, kuna nafsi moja tu kwa uungu, yaani Baba. Ni makosa. Lingine kwamba nafsi yoyote kwa uungu zaidi ya Baba ni upagani wa miungu mingi. Kwamba Mungu ndiye Mungu tu wa uungu, Na Yesu ni Bwana tu. Tatizo kubwa hilo. Kosa lingine ni lipi? Kwamba hakuna nafsi ya tatu kwa uungu aliye sawa na Baba, wakati nafsi ya tatu ni wa Roho mmoja yule yule wa milele kama Baba. Yaani unapotaja kwamba nafsi ya tatu katika uungu, wengine wanahisi kama ni kichefuchefu. Lakini nafsi ya tatu ni nini ama ni nani? Ni uzima wa Kristo, ni Kristo mwenyewe katika hali yake ya kiroho, ule uzima wake aliouacha baada ya kifo chake kule mbinguni, kama yani kuwa ile hali sawa kabisa, uungu safi. Kilichobaki ndicho kinaitwa Holy Ghost, kwamba Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu hawahusishi nafsi ya tatu. Hivyo ndio wanafundisha kwamba Roho Mtakatifu na Roho wa Kristo hawahusishi nafsi ya pili, kwamba Roho wa Kristo ni fikra za Yesu, ni fikra za Yesu, ni mvuto tu, ni nguvu tu. Ni makosa. Ingekuwa ni hivyo, inamaanisha hata mjumbe wa Mungu Dada White angekuwa ni muongo, kwa sababu amesema ya kwamba nguvu ya uovu ingeshindwa tu na nafsi ya tatu katika uungu. Kuko na nafsi ya tatu katika uungu. Na hii nafsi ya tatu katika uungu ni nini? Ni uzima wa Kristo, ni Roho Mtakatifu, mfariji. Kwamba maneno ya Yesu kutaja mfariji mwingine hayahusishi nafsi ya tatu, kwa sababu Yesu ni mfariji. Yaani wanaishia hapo kwamba yule yule Yesu ndiye anafanyika hapo hapo, anafanyika Roho, anakuja. Alitoa uzima wake tena hauka, ule uzima tena haumrudii, hautumii tena. Aliuacha kwa sababu yetu. Yaani kwamba anatujilia kwa njia ya ule uzima wake. Yeye akiwa amezingwa na ubinadamu, anadumu hivyo milele, hawezi kuwa kila mahali katika ile hali yake. Ila sasa anakuwa nasi hapa kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Roho, yaani kwamba tena jambo lingine wanalolifundisha kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na sio nafsi tofauti. Ndio maana wanaishia kusema ya kwamba ni Roho wa Baba, ni Roho wa Mwana. Baba hakufa. Hebu sikiliza hiyo. Aliyetoa uzima wake alihitajika afe katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, aachilie ule uzima wake na mwili wake wa kiroho. Na ndiyo maana hata ya kubatizwa kwa jina la Kristo. Kwa nini? Aliyekufa ni Kristo, Baba hakufa. Sasa uzima ni kwamba wana Mungu mmoja, Bwana mmoja na Roho mmoja. Roho wa nani? Wa Kristo. Uzima tunaopokea ni wa nani? Ni wa Kristo. Yeye anaishi akitegemea uzima wa Baba yake. Zaidi ya hapo. Mungu akubariki. Hii imekuwa ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tutaendelea kumalizia hapo maana ya Alfa na Omega yametafsiriwa vibaya. Kristo alikuwa ni Mungu kimsingi. Maana ya Alfa na Omega, kujishusha kwake na kuzaliwa katika sura nyingine. Basi Mungu aweze kubariki hadi tena kipindi kichajo tutakapoendelea kujifunza. Mungu wetu azidi kutukuzwa kwa kweli zote na hizi dhamani ambazo amezidi kuziweka wazi. Yote ni kwa sababu ya kukuandaa uweze kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Na uwezi kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 ikiwa hizi kweli hujazifahamu. Basi ikiwa wanaendelea kujitahidi kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, yaani wao lazima waelewe kweli hizi zote kikamilifu. Na ndiyo maana kabla ya Sunday ilo kupitishwa, Eliya ambaye Kristo aliahidi kwamba Eliya atakuja na atavirejesha vyote, yaani vitu vya thamani vilivyotindikwa chini ya mchanga lazima vifufuliwe, virejeshwe vyote, dhahabu na yote kwa jumla iwe the property of the remnants, masalio, waliosalia.
Wajue kweli hizi zote, kwa sababu hizi kweli zote ndizo zitaweza kuwasaidia waweze kusimama kuwa na nguvu. Hizi ndizo rasharasha za mvua ya masika, wazielewe kwanza, na kwa sababu wao ndio wanatumika kupeleka kilio kikuu, wakisaidiwa na wale wanawali wenye busara ambao baadaye watapumzika, lakini wale 144,000 watasalia, watapitia mapigo yote saba na hatimaye watamwona akishuka mawinguni. Mungu akubariki hadi tena kipindi kingine. Na pia nisije nikasahau, ni muhimu kabisa ufanye matengenezo ya kweli, ule na kunywa kulingana na mpango wa Mungu. Pasipo kufanya hivyo, hii mambo tunasoma hapa huwezi ukayaona wala kuyasikia. Utaona tu na unaona vingine, utasikia tu kama ni sauti, bali utakapotii kutengeneza matengenezo ya afya, haya itakuwa ni rahisi. Utapata maarifa, utapata hekima, utakuwa mwerevu zaidi, kama vile Danieli, mfano wa Danieli na wenzake. Danieli 1:8 waliazimu moyoni mwao. Na hata wewe leo hii, visamaki, vinyama vya aina yoyote, kula vyakula vya asili na utaona matokeo. Mungu akubariki. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hadi tumefika mwisho. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mbariki mtazamaji anaendelea kufuatilia mafundisho haya. Endelea kumfungua macho na kuona hali halisi vile ilivyo na kudhamini yale yote ambayo Kristo ametufanyia kwa ajili ya kutupatanisha pamoja nawe. Mapenzi yako yatimizwe hadi wakati mwingine. Endelea kutuandaa kwa ujio wako ili kwamba tuweze kuwa tayari bila doa lolote. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.